Habari zenu ndugu zangu, mimi naitwa Deogratias Yagomba, lakini pia ndio mmiliki wa Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Nashukuru sana kwa watu wote ambao wamekuwa mkifuatilia masomo ambayo nayaweka, na nikwambie kwamba unaweza kupata vifaranga vya kuku sasa aina mbalimbali kwa sasa. Kuanzia vifaranga 3000 utaweza kuletewa na gari maalum chini ya Dr. Kivuyo. Tuna vifaa vya kisasa, lakini pia kuna kuku wetu wana uwezo mzuri sana wa kuweza kukupa faida wewe mfugaji. Kuna msaada wa kitaalamu pia unaupata kupitia kampuni yetu. Kwa hiyo unaweza kunitafuta katika namba ya simu kwa wale wanahitaji vifaranga kupitia 0762956366 kwenye skrini ya hapo inaonekana. Lakini vile vile kwa wale wanahitaji kuweza kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku, magonjwa, tiba ya magonjwa ya kuku na vitu vingine vyote, namba ni hiyo hiyo. Tanzania na nje ya Tanzania unaweza kupata maelekezo hayo vizuri bila shida ya aina yoyote. Nashukuru sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia Oman, Kenya, Uganda, Tanzania yenyewe, Marekani, kuna sehemu nyingi duniani, Zanzibari, wamekuwa nikipata sehemu nyingi na wengine nikiwaelekeza wakiwa mbali. Kwa hiyo nashukuruni sana sana sana. Sasa siku hii ya leo nataka kupa kitu kingine, ni kitu kinachohusu kama unafahamu wafugaji wengi tumekuwa hatufahamu baadhi ya vitu kwamba tunaingia hasara sisi wenyewe pasipo kuweza kufahamu. Kwa kawaida kuku anapokula chakula unachokuwa umekiandaa au umekinunua, lengo wewe akupe faida, sio au anakula asikupe faida yoyote. Kwa hiyo asipokupa faida yoyote, basi hiyo ni hasara. Kwa hiyo tunahesabu hapo unapata hasara. Kwa hiyo haina haja ya sisi kuweza kuwa tunatengeneza hasara kila siku. Sasa leo nimeamua kukupa ni namna gani ya kuweza kugundua kuku gani hatagi ndani ya banda lako. Sio kuku wote ambao wanataga, inabidi uelewe hilo. Unaweza kuona wanacheza wote wanafanya hivyo, lakini ukadhani kwamba wote wanataga. Hapana, si wote wanaweza kataga. Kuna wengine hawatagi, kazi yao ni kuweza kufanya mambo mengine, kuzunguka zunguka na kula chakula. Kwa hiyo wanawapunja hawa ambao wanafanya kazi kubwa sana kupa mazao. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuzingatia hayo. Sasa kuna sababu ambazo zinazosababisha kuku asitage. Sababu ya kwanza, zipo mbalimbali, zipo nyingi kidogo, lakini hizi hapa ni chache ambazo ni muhimu kabisa. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea kuku astage nishazungumza, lakini kugundua sasa kwamba huyu kuku atagi, mambo yafuatayo. Pale unapokuwa unaingia tu ndani ya banda la kuku, unakuta anarukaruka, anakimbia kimbia ovyo ovyo tu, kaingia huku, katokea huku, kapitia huku, kapitia huku, yani ni vurugu vurugu tu mle ndani ya banda. Ameruka, amekaa kwenye chombo labda cha maji, kafanya hivi. Yani anakuwa ni mtu, anakuwa ni yuko juu juu sana kuliko kuku hata wengine. Hiyo ni moja kati ya dalili. Na ukitaka hata kumshika hivi anakimbia mbio. Hasa wa kisasa. Kwa mfano wa kisasa wengi ukitaka kumshika tu hivi huwa anabonyea, hasa wale wanaotaga, anabonyea chini. Sasa yeye utamwona mbio anakimbia. Jua hapo kuna walakini hapo, huyo hatagi. Hiyo ni moja kati ya sababu. Hatukatai wapo wengine pia wanataga, lakini ukimgusa anaanza kukimbia kivile, lakini sio mjanja sana. Yeye anakuwa mjanja sana kuku wa kienyeji, anakimbia mbio sana na kuwa mtu wa heka heka, kurukaruka huku na kule. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo lingine, gundua kwamba kuku huyo hatagi ndani ya banda lako. Kama ukimshika hivi unakuta ni mwepesi mwepesi hivi, hana uzito ule mkubwa kama wengine. Ukigusa wengine unakuta wazito, lakini anakuwa ni mwepesi mwepesi hivi. Hiyo ni moja ya sababu nyingine kujua kwamba huyu hatagi. Lakini sababu nyingine, ule upanga wake wa juu unakuta umepauka sana. Hiyo ni moja kati ya dalili. Sio mabawa, namaanisha ni upanga ule wa juu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya dalili pia. Lakini ukiona hiyo imekuchenga kidogo, kuna sehemu ya kutagia kwake kule nyuma. Hii ni sehemu nyingine ya kuweza kugundua. Sehemu ile ya kutagia nyuma yake kabisa huko anapotoa kinyesi, huwa katikati kuna kama mafiga hivi mawili. Ukimchanua hivi kwa nyuma hivi miguu yake, ukishika pale panapotoa kinyesi kwa chini yake, kuna kama tu gololi gololi hivi tuwili upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo ukichukua vidole vyako ukavipima ukaviweka pale, kama vidole vitatu haviingii au viwili, njia pale ni ngumu, manake huyo atagi. Katika video zilizopita za muda mrefu niweza kuonesha nikiwa nimemshika kuku namna ya kuweza kumpima kwamba huyo anataga au hatagi. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya kuweza kupima. Kuna kitu kingine pia, kuku asiyetaga, mara nyingi sana huwa na wengine anapenda sana kulalia mayai. Anakaa kwenye mayai, yai tu ametulia mle muda mrefu, akitokea akiingia huko, akitokea huko, kikaa, baadaye anaenda kwenye viota vile anakaa anatulia pale. Unakuta hajataga yeye mayai wala nini, basi ni mtu amekuwa ni kulalia lalia tu mayai tu mayai.
Ukiingia utamgundua tu yeye muda mwingi mrefu sana anakaa kwenye mayai, kuzunguka zunguka kama hivyo na sababu zingine ambazo nimezitaja. Kwa hiyo hiyo ni kidogo tu ambavyo ni vitu muhimu unaweza kuvifahamu. Usisahau kusubscribe kupitia Yagomba TV. Endelea kuangalia Yagomba TV. Kuna shida na vifaranga basi nitafute. Kama ni kuanzia vifaranga 3000, gari yetu moja kwa moja itakuletea vifaranga hapo hapo ulipo baada ya kuwa umefanya malipo. Kampuni yetu iko chini ya Dr. Kivuyo na iko vifaranga vingi vya aina tofauti tofauti. Namba ni hiyo hapo. Asante, bye bye.